Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Ana au Mama Mariam, natokea Sanawari. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na ushuhuda siku nyingi sana nimevumilia kipindi cha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu amenitendea mambo makubwa. Kila nikisema nitashuhudia nikifika hapa na yani naogopa. Lakini leo yani nashuhudia tu, nenda kashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila hata ningekaa mtaani majirani wanafanya kuniambia hivi Mama Mariam uliponaje? Hivi Mama Mariam kweli ilikuwa ni Mungu? Nani alikuponya? Mungu so yani ni Mungu. Akaniambia hivi ilikuwaje? Sasa mimi nataka nimshuhudie Mungu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa niko nyumbani. Tulikuwa tumetoka tumeenda mahali kwenye mambo tu ya kongamano tu kwenye maombi kasema acha niende na mimi nikapokee. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tumeenda. Sasa wakati nimerudi ilikuwa jioni. Nikawa nimefungua mlango nimeingia ndani. Nimekaa tu hivi kwenye sofa. Ikaja kitu, ikaja ikanivaa hapa hivi kwenye mgongo kama vile lijiwe yani. Sasa nikawa najitahidi kuamka siwezi tena. Mguu nikikanyaga chini mguu hauamki. Yaani nimekuwa kilema siamki tena. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hii ni kitu gani Mungu wangu? Sasa huku ndani nitafanya nini? Nitamuita nani huku ndani? Nikawa nimekaa. Kila nikijitahidi kuamka siwezi. Yaani miguu inachoma, yaani inachoma, inachoma, kanyaga chini siwezi kabisa. Nikakaa pale tu mpaka jioni. Nikawa nimeona kabisa jioni sasa nataka nipike siwezi kuamka. Nikamwita dada mmoja jirani yangu. Nikamwambia jamani mimi siwezi. Nikawa maana aliingia akasema Mama Mariam ni vipi mbona uko huku ndani? Nikamwambia siwezi kutoka. Nimekuwa kilema ghafla nashangaa tu siwezi kuamka. Akaniambia kujivute twende mpaka nanili kwenye duka la dawa. Nikawa sana nasema mimi siwezi kutembea. Akasema jivute tu hivyo hivyo. Sasa nikawa nimenyanyuka niko kwa jina la Yesu nikaamka. Yaani mishipa imesimama hapa kuna mzigo mzito. Nikajivuruta hivyo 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 hivyo. Nikawa nimeenda mpaka duka la dawa najivuruta. Nikafika pale nikawa nalia. Yule dada akaniambia sasa ni nini? Nikamwambia mimi sijui. Unaumwa nini? Nikamwambia mimi sijui, iko jiwe iko hapa. Naumwa. Wakanipa madawa mengi hapo, nikawa nimerudi nyumbani. Hata imefika usiku. Yaani ndio moto unawaka. Yaani siwezi hata kulala. Ilifika mida ya saa 8 za usiku, nikachukua simu nikampigia baba. Sasa mume wangu akaniambia, "Wewe mbona unamsumbua mtu saa hizi?" Nikamwambia siwezi. Acha nimpigie mtumishi. Nikawa nimepiga simu. Nimepiga simu ile ikawa haijapokelewa. Nikasema jamani Mungu, nisamee tu maana mtumishi atakuwa amepumzika. Nikawa nimekaa. Sasa mume wangu alipoona vile naumwa, akachukua simu akapiga simu sijui kwa nani huko. Simu ikaita. Nikamwambia wewe mbona simu yako imeita fast hivi unapiga kwa nani? Akaniambia, kuna rafiki yangu nampigia. Wewe rafiki yangu unamwambia nini? Nataka nimwambie kwamba mke wangu anaumwa. Namwambia ni nani kwanza? Akasema wewe tulia, wewe unataka kupona. Nikamwambia wewe niambie ni nani? Akawa amekataa. Akawa amepiga simu, yule mtu akapokea, halo. Akasema, alisema mke wangu yuko hapa anaumwa sana. Akaniambia jina lake anaitwa nani? Nikamwambia kama ni mganga, siendi kwa mganga. Mimi najua Mungu wangu ndo anaweza na wala sitaki kutoa jina langu kwa watu ambao siwaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia hivi, wewe sema nataka upone. Nikamwambia sitaki. Akasema mwambie aseme na ukoo wake. Nikamwambia mimi ukoo wangu ni ukoo wa Yesu. Kama nitakufa acha nife kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikawa nimekaa pale. Sasa mume wangu akamechukia. Wewe badala useme na ukoo wako. Nikamwambia mimi ukoo wangu ni wa Yesu. Mwambie ni wa Yesu kama anaweza kuvumilia huo moto. Bwana Yesu asifiwe. Akakata hiyo simu. Akakata simu. Mimi nikawa nimekaa kweli maumivu yakawa yamezidi. Nikamwambia mume wangu aisee, hebu acha nijivute niende kwa jirani yangu. Nikawa nimetoka nimeenda kwa jirani yangu. Kufika kwa jirani yangu naye akawa na mafuta sijui na vitu vyake akaanza kunipaka. Kunipaka kanipaka. Nikawa nimetoka hapo nyumbani. Hivyo nimejivuta nimeingia kitandani. Siwezi hata ni mishipa ndio imesimama. Sasa hiyo siku nikasema mimi hata kama naumwa naenda zangu ibadani. Hapa sasa. Nikaja hivyo najivuta siwezi. Hivyo hivyo najivuta siwezi. Nikaja nikakaa pale nyuma. Sasa nilipokaa pale nyuma, nilijua liko hapa mgongoni hivi. Yaani kitu kizito. Akapita baba mtumishi wakati wa maombi. Mimi hata sijamwambia hata naumwa wala nini. Kwa nimekaa zangu kule. Sasa mtumishi alipofika akanishika akasema, akakata minyororo, akawa ameshika hapa hivi. Akasema nakata minyororo. Akaja huko huko kwenye miguu jamani. Jamani watu wa Mungu, pale pale nilipona. Yaani nilikuwa ni mzima. Yaani nilikuwa ni mzima kabisa wakati nilikuwa nikilema. Ningemkosea hata Mungu wangu, ningesema hata ninge kwenye hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu, namshukuru Baba. Alifika akagusa tu hapa akasema nakata hii minyororo. Akaniombea, akaniombea, akaniombea mpaka huku miguuni. Sasa nikawa nimepokea uponyaji. Nilipofika nyumbani, watu wakaniambia Mama Mariamu, kina Magilo marafiki zangu, mbona unatembea vizuri? Nikamwambia jamani, nimefika tu pale, sijamwambia hata mtumishi naumwa nini. Akasema kwamba nakata minyororo. Aliponiombea, mimi ile jio sioni tena, wala miguu yangu nikikanyaga chini sichomi chomi tena, maana nilikuwa nikikanyaga chini siwezi. Nafikiri nakanyaga miba.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Yesu ameniponya. Nimekaa na huu ushuhuda siku nyingi sasa, nikaona jamani, acha tu leo nimshuhudie Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ameniponya kweli. Mwingine, watoto wangu wanaendelea vizuri kwenye masomo yao, na mtoto wa form 3 anaendelea vizuri kabisa. Hata juzi alinipigia simu akaniambia, mama, nimechaguliwa kuwa dada mkuu shuleni. Nikamwambia hamna shida, ni Bwana Yesu, ndio unapelekwa viwango hadi viwango. Akaniambia nimemwahidi Mungu kwamba nitamtolea. Nikamwambia inabidi umtolee kweli. Akaniambia lakini mama, nimemwahidi Mungu lakini sina cha kutolea. Basi namshukuru Mungu, jana alitengua ile nadhiri yake. Kwa hiyo namshukuru Mungu kabisa. Amina. Mbarikiwe watu wa Mungu jamani. Jamani, tusimame kwenye maombi. Vita ni vingi. Mbarikiwe watu wa Mungu.
Hebu nyooka kwangu, nyanyua mikono yako. Nyanyua mikono yenu juu. Ndio. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo shuhuda, hizo shuhuda. Mshukuru Mungu. Kila mtu amshukuru Mungu. Mshukuru tu Mungu, toa sauti yako, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu tu kama ni wewe umetendewa. Haleluya. Asante dada, asante, ubarikiwe sana. Mpe Bwana.